Wazungu wanakuambia the waiting is over. Hatimaye mmiliki wa lebo ya muziki ya WCB Diamond Platnumz amemtambulisha rasmi msanii mpya ambaye wamemsaini chini ya lebo hiyo ya WCB. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti picha ya msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la ZUCHU na kuandika maneno haya hapa: Welcome to WCB Wasafi Family Official ZUCHU. Subscribe, add and follow ZUCHU on her official social media pages so that you can be the first one to get her first release. YouTube akamtagi, anafahamika, anapatikana kama ZUCHU. Twitter anapatikana kama Official ZUCHU, Facebook anapatikana kama Official ZUCHU, TikTok Official ZUCHU, Snapchat anapatikana kama Official ZUCHU. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtambulisha mrembo huyo ambaye ni memba wa siku nyingi by the way wa WCB. Sauti yake imeshasikika kwenye nyimbo mbalimbali na jingles mbalimbali za Wasafi Media kama Wasafi TV na Wasafi FM, na pia sauti ya ZUCHU imesikika kwenye wimbo wa Superwoman ambao ulitoka katika msimu huu wa siku ya wanawake duniani. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 ndio ilikuwa kilele cha siku ya wanawake duniani, na kuelekea katika kilele hicho sauti ya ZUCHU ilisikika kwenye wimbo maalum ambao uliandaliwa na wasanii wengi wa kike hapa Tanzania. So ZUCHU bana ndo msanii ambaye ametambulishwa leo rasmi. By the way ni mtoto wa malkia wa mipasho Tanzania, Malkia Khadija Kopa. So kuna mengi ya kusubiria kutoka kwa ZUCHU. Diamond Platnumz ametagi kwenye social media zake hapo kwamba unaweza ukamcheki hapo ili mwisho wa siku wa kwanza kabisa kupata ngoma ambayo bado hawajasema itatoka lini, kama itatoka leo au itatoka kesho, lakini kwa sababu wameshamtambulisha rasmi, basi ni wazi siku si nyingi tutapata kusikia ngoma mpya kutoka kwa ZUCHU. You can drop your comment hapa chini kumpongeza mrembo huyo kuwa signed kwenye lebo kubwa ya muziki Afrika. Hii ni nafasi kubwa sana ambayo ZUCHU kaipata, nafasi ambayo watu wengi sana huwa wanaililia kuipata na wanatamani kuipata kwenye maisha yao, kwa sababu WCB ni lebo kubwa sana ya muziki Afrika. Hivyo kupata nafasi kama hapa ni sehemu ambayo anaweza kuonesha kipaji chake na kuonekana kwa watu wengi zaidi, tofauti na kama angekuwa sehemu nyingine, pengine angetumia muda mrefu zaidi kufika katika malengo yake yeye mwenyewe. Nikukumbushe tu bwana, usisahau kujiunga na familia ya Rick Media kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.